Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa atammu taslim, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hakika sasa hivi tunaweza tukasema tuko katika ashautul akhir, tuko katika hatua ya mwisho ya kutimiza hii daura ilmia almubaraka insha Allah. Na mambo ambayo yamezungumziwa ni mengi, na mimi kama muqaddimu albarnamij lazima nifurahike nikiona watu ambao nilikuwa nikizungumza nao na nilikuwa nikiwakaribisha mashehe wanatoa mawaidha na watu wakiwasikiliza. Ninafurahi pia nikiona wamefurahika kwa kupata elimu, na kwa sababu hiyo hapa mbele yenu kuna vitabu ambavyo tulikuwa tukivitangaza kwamba vinauzwa na bado mpaka sasa hivi vinauzwa, na wale ambao wamenunua Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na wale ambao hawakununua na bado wana nia kununua, nafasi bado ipo, kwa sababu vitabu vipo bado. Na kama hukununua katika hii daura, si kwamba vitabu vitakuwa vimefungwa, nafasi bado iko. Unaweza ukaonana na Abu Bilal, unaweza ukaonana na Basawad, na unaweza ukafika katika maktaba ya Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna ambayo inapatikana hapo karibu na Taji Hotel. Vitabu hivyo utavipata na bei utaambiwa na utanunua vitabu hivyo. Lakini hivi vitabu ambavyo nimeshika hapa, ambavyo ni vitabu vitano, hivi vitabu nimekusudia viwe ni zawadi kwa nyinyi ambao mlikuwa mkisikiliza kalima ikitolewa. Kuna vitabu vitano katika tafsir ya surati Qaf, na pia kuna vitabu vitano katika sifat saumi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na mtu ambaye atapata zawadi atakuwa anapata vitabu viwili viwili kwa pamoja. Na kuna njia ya kugawa zawadi hizo. Njia yenyewe itachukua muda wa dakika kama 5. Mimi nitakuwa ninakuuliza swali moja, lakini swali litakuwa linatoka linasomwa kwa ujumla. Na kulikuwa kuwa sote tuko pamoja na tumekuja kufaidika kwa pamoja, pia katika kujibu, kusema mimi niko tayari kujibu, pia tutanyanyua mkono pamoja. Alafu mimi mwenyewe nitaangalia fulani, mwambie sasa utatujibu swali hili, na ukimaliza kujibu kuna vitabu vitakufikia, au wewe unaweza ukaja ukavichukua kitabu hiki hapa, kitabu kingine hapa, ukachukua vitabu viwili kwa pamoja inshallah. Na maswali hayo mimi nitaangalia katika tulivyo. Kuna watoto wadogo miaka 12, 10, 6 wako hapa ndani. Kuna wengine miaka 30, 25, na kuna wengine alhamdulillah fika miaka 50, 60, mpaka 70. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, kwa sababu hii daura ilmia yani imekusanya watu wote kwa umri wote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa swali la kwanza ambalo nauliza, hii swali atakayenijibu mimi ninampa zawadi haraka haraka kabisa. Afwan, pia hii swali ni biqaid. Vitabu hivi kwanza ni maswali ambayo ni kwa wanaume pekee yake. Wanawake pia muda wao upo na vitabu bado vipo. Basawad alikuwa ameniambia vitabu vile ni 10, yani 10 10. Hapa niko na vitabu 10, vitano katika tafsir ya Surat Qaf na vitano katika tafsir ya na katika sifa somi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nauliza swali la kwanza. Swali lenyewe linasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa.
Kwamba alikuwa ana masraba. Nani anaweza kuniambia masraba?
Allah.
Tayeb, naam ustadh.
Masraba ni nywele za kichwani kutoka kwenye kitovu.
Allah akbar. Jazakallahu khair. Kwa hiyo pata vitabu vyako sasa. Sijui ulikuwa ushanunua.
Pia jawabu asemaje kusikia?
Tayeb. Amesema jawabu ya masraba ni nywele ambazo zilikuwa katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kifuani mpaka kwenye kitovu. Na yani si kwa Mtume peke yake, bali mtu yeyote ambaye ana nywele za kifuani mpaka kwenye kitovu zinaitwa masraba. Mimi natarajia hata kama ulikuwa umesahau mtu mwingine, kuanzia leo utahifadhi, maana masraba ni nywele za kifuani. Kwa hiyo hata ukihifadhi hiyo faida peke yake kwenye daura ya ilmia hii ya siku nne, zime mimi nimejua masraba, basi faida yatosha. Kwa hiyo swali la pili, nataka unitajie aina nne za majini ambao amewataja Ustadh Usman. Aina nne. Mimi nataka utaje nne. Sasa nilikuwa nataka nitaje wewe peke yako. Naona hapa katikati hakuna ambaye ameinua mkono isipokuwa mtu mmoja. Naam, swali. طيب أجب عن السؤال.
Katika majini aina nne katika wale ambao amewataja, wa kwanza aljinnu al-ashiq, kuna aljinnu al-ghawwas, aljinnu al-kamil, aljinnu al-qarin.
نعم. العاشر، الغواص، الجن الكامل، الجن الغريب،
Al-qarin. Al-qa
غريب، غريب، القرين.
qarin.
Oh, طيب، أنا كنت أسكي غير. جزاك الله خير. طيب، جزاك الله خير. Kwa hiyo vitabu vyako ni hivi hapa. Salim, tafadhali khudh vitabu vyako. Sasa nafikiri muona swali, vitabu bado vipo. Swali la tatu, nataka unitajie maswali matano ambayo jini akishapandisha huwa anaulizwa kwa nidhamu yani. Pande huu Waislamu, maswali matano ambayo jini huwa anaulizwa yani akipandisha. Naam, unataka kujibu? Tayeb, naam.
Kama jini amepanda,
Naam.
atauliza mwanzo jina yake,
Jina yake,
kisha yeye ametoka wapi, nani ni gani, ni mwanamke au mwanamume.
umetoka wapi? Yeye ni jini gani? Mwanamke au mwanamume? Tayeb, manne. Lakini nimesema matano.
Atauliza yeye ni mwanamke au mwanamume, kisha atamwambia nini, dini yako nini.
Jini hapa ni. Mashallah. Jazakallahu khair. Katika ile la tano kidogo nimeona umeeleza kona kona kidogo. Lakini pamoja na hivyo jazakallahu khair. Maanake huyu al-akhi mimi nilikuwa namfuatilia sana, alikuwa anaandika sana. Kwa nikimuona katika watu ambao walikuwa wakiandika ni yeye. Wa jazakallahu kula khair. Tayeb. Vitabu bado vipo. Swali la nne, nataka unitajie tofauti ambayo imetajwa na Ustadh Ismail kati ya tofauti kati ya ain na hasad. Tofauti ambayo ametaja Ustadh Ismail kati ya ain na hasad. Waislamu kwa mwisho mwisho, sioni mikono yenu Waislamu. Ustadh Ali Abdul Qadir, ma fi jawab? Ustadh Abu Bilal, hebu na wewe andika Abu Bilal sasa atakayejibu. Abdul Rahim, tayeb.
Aini yatoka kwa mtu yoyote mzuri ama mbaya, walhasad yatoka kwa mtu mbaya.
Naam. Tayeb, jamii. Basi hiyo ni muhimu. Jazakallahu khair. Wa tafadhal. Sasa hili swali hili naona sasa mnajibu haraka, nataka niwaulize swali ambalo ni gumu, lakini kuna maswali ambayo nataka ni magumu. Ni uhusiano gani wa neno hajun? Hajun, uhusiano wa neno hajun na mada ambayo ameitoa Ustadh Ismail. Neno hajun na mada ambayo ameizungumzia Ustadh Ismail, kuna uhusiano gani katika neno hajun na mada ambayo ameizungumzia? Naam.
Kizazi cha yule jina itwa Jan.
Jazakallahu khair. Yakfi. Naona hujanijibu lakini zadakallahu ilman. Nani ambaye ataweza kunipa jawabu ya uhusiano wa kitu hajun na mada ya Ustadh Ismail? Ndio maana nikasema hili swali la mwisho nimeona mnanijibu haraka haraka, nikaona nilipindishe kidogo. Nani ambaye anajitolea jibu tena? Au niulize kwa njia nyingine? Yani sehemu ambayo
Uliza hujuni sehemu gani?
Hujun ni sehemu gani? Hujun ni sehemu gani? Naam.
Inaweza kuwa ni Maka. Na kule Maka kwa kuna kubri Hujun. Ninafanya kazi Maka, tuko na kubri moja inaitwa kubri Hujun.
Tayib. Kundi imetoka Hujun.
Kubri flyover
Kubri Hujun.
ikiitwa kubri Hujun.
Ina uhusiano gani na mada?
Sasa hiyo ina uhusiano gani na Maka?
Na mada hii?
Ilizikwa masahaba.
Au na mada ile ambayo tumeizungumzia? Maanake lazima uwe umehudhuria kwenye mada ndio uweze kujibu swali.
Ngoja hiyo bwana ajibu kwanza.
Ngoja tujibu. Maanake naona vijana mmechukua vitabu vyetu vyote vimeisha.
Kubri Hujun kumezikwa masahaba fulani kulingana na tarehe yake.
Sasa labda niulize pia kwa njia nyingine. Mtume anahusiana nini na Hujun? Naam, bismillah.
Hapo ni mahali ambapo Mtume alikuwa akiswali karibu na Taif.
Allahu Akbar. Mashallah, jazakallah. Mimi leo hata kama ungelijibu kwa njia yote ukasema uhusiano wa Hujun ni mtume sehemu ambayo alikuwa anakutana na majini, basi ungesema ile pia ingekuwa shida. Kwa hiyo Mzee Rashid, jazakallahu khair, vitabu hivi ni vyako. Basi maswali matano yamekwisha. Kwa sasa hivi ninamkaribisha Basawati. Basawati anakuja hapa kufanya tathmini ya zile karatasi ambazo mmegawanyiwa, mkawa mnajibu yale maswali ambayo yamejibiwa, na amekuja na baadhi ya karatasi ambazo atataja tathmini ambayo imefanywa.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Singependa kuchukua wakati mrefu, isipokuwa ni suala muhimu ambalo litakalo kutupa mwelekeo wa hii mihadhara tuliyoiandaa. Je, ina faida au ni namna gani? Lakini Kila mmoja alikuwa na maoni yake. Kwa hakika hatuwezi kusoma maoni ya kila mtu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kutupa maoni yenu, kwa sababu hapo ndipo tutakapouona mwelekeo. Lakini ni maoni kwa hakika ya kutupa moyo, na namna hii tukiungana, basi hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo itakapo matunda yake yatakapopatikana. Nimefurahi na Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote ambao mlioshiriki katika kutupa maoni haya. Tumekusanya kutoka kwa wanawake na wanaume. Kuhusu mahala pa muhadhara ambapo ni msikiti wa Mazrui, mmoja atuambia, maanake pia hatukuambia muandike majina yenu kwa sababu si muhimu katika kutoa maoni. Mahali asema ni pazuri, alhamdulillah. Wakati wa mihadhara asema wakati usibadilishwe. Mada ipi uliopenda zaidi? Zote. Waislamu, idadi ya watu waliohudhuria ilikuwaje? Akaandika watu ni wachache, lakini Waislamu Kibokoni ni wengi. Kwa hivyo hapa atupa tanbihi kwamba Kibokoni bado tunataka kufanya kazi. Ndugu zetu tuhimizaneni na wale ambao hawakuwahi, pengine hawakupata habari na mapema Na masala mengine akatujibia kwamba ungelipenda mihadhara ufanyike mara ngapi kwa mwaka? Akasema mara 4, ili vijana wapate kuelimika zaidi. Kwa hivyo na kuhusu wasimamizi wa neno hii asema ni juhudi yenu na insha Allah nawaombea kila la kheri. Na mmoja kutoka katika upande wa wanawake asema mahali ni pazuri, wakati wa mhadhara mzuri, mada aliyopenda zaidi ni kuosha maiti na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kiasi. Mada gani ungependa izungumzwe? Ujirani, kupendana na masala ya uliwati yazungumzwe. Kisha katika maoni yake ya mwisho akasema lectures should be held every now and then, yani kila mara lecture kama hizi zifanyike. We should be attending the lectures which are held by Sheikh Naaman and any other sheikh. Anahimiza watu wahudhurie zile durusi zinazofanywa kila siku, na akatuombea Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Na dada yetu mwingine akasema pahali ni pazuri, alhamdulillah, msibadilishe wakati. Ningependa zaidi mada ya sihr ya Ustadh Ismail ndio aliyopenda. Pengine watu hawakujua, lakini anasema kwa sababu watu wamekuja kiasi. Akatuambia mwisho, salamu alaykum, inshallah mkifanya tena mihadhara hii mjaribu kutangaza kwa Radio Rahma na Radio Salam, inshallah watu watapata kufaidika inshallah. Twaomba mada ya sihr na tabia na tiba zake irejelewe, ikifanyika tena watu watapata habari na kuja zaidi inshallah. Mungu awajaze kheri. Na ni nyingi, ni mingi kusema la kweli, wallahi umetupa moyo. Hapa atuambie huyu ndugu yetu ambaye ni kwa upande wa wanaume, mahali ni pazuri, wakati wa mihadhara mzuri, mada zote nzuri, watu walikuwa na utulivu. Mada gani ungependa? Asema tutaka tauhid ndani ya Kibokoni. Ungelipenda mhadhara ifanyike? Asema mara 4. Ni vizuri kufanywa baada ya muda sio mrefu, watu wazoee kupata faida. Ingewezekana kabla mhadhara, kisha itangazwe, kina mama muwapangie darasa, muwapatilize, sababu idadi yao imekuja nyingi katika huu muhadhara, patilizeni jamaa. Maoni yake haya ndugu yetu. Kwa hivyo twashukuru sana kwa wote ambao waliotuma nino zao, maoni yao kama haya, na inshallah tutakwenda tukakae tukazidi kuyazingatia haya maoni yenu, na tunaomba Mwenyezi Mungu taufiki na atuongoze sote katika njia iliyonyoka. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, jazakallahu khair wasawad kwa tathmini hii ambayo umetusomea. Sasa ndugu zangu katika imani, tunafahamu kwamba hapa katika Masjidi Mazrui hasa na katika mji wa Mombasa amu tuko na Ustadh Abu Abdurrazzaq, Ustadh Harun Rasi. Yeye mmeona katika watu waliopangiwa kutoa mada, yeye hakupangwa, Lakini yeye kwa sababu ndugu yetu ambaye tumefanya naye harakati za dawa muda ambao si mfupi, na yeye akasema nitafika Mombasa niweze kuhudhuria daura al-ilmiya, pamoja na kwamba hata kama hamjanipangia mada, lakini mimi nitakuja. Sasa nafasi hii inshallah tunampatia ustadhi wetu aje kwa muda wa dakika kama 10 au 15 aweze naye kutoa nasaha zake hasa kwa watu ambao wamehudhuria katika semina hii. Kwa hiyo Ustadh Abu Abdurrazzaq, falyatafadhal mashkuran ma'jura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia pamoja nanyi kukusanyika na kupata faida katika daura hii ambayo ni ya kielimu. Wallahi, tupaswa kumshukuru Allah kwa wingi kwa siku nne hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia kwa mengi ambayo tungekuwa tunaamiliana nayo au tunayatenda nje huko. Wengi wetu ni wapenzi wa vijiwe vya kahawa, wengine ni wapenzi wa mipira, wengine ni wapenzi saizi amekaa yuko nyumbani anabadilisha channel. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwa siku nne hizi ikawa tumejifunga katika masjidi hii Mazrui, na faida hizi ambazo tulizokuwa tukizipata ni kheri kubwa, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya kheri zetu. Kisha natanguliza pia shukurani za dhati kwa uongozi wa Jumuiya ya Qur'an wa Sunna pamoja na viongozi wa Masjidi Mazrui hii, hasa Sheikh wetu Abu Bilal Sheikh Aman, kwa fikra walizozitoa mpaka kuandaa kitu hiki ambacho matunda yake yanaonekana leo hii. Hatuwezi kuyaona kwa akili zetu za kawaida, lakini kwa manufaa ambayo tuliyopata tangu juzi mpaka leo ni ilmu kubwa sana. Al-Hafidh Ibn Umar Yusuf bin Abdullah Ibn Muhammad bin Abdul Barr katika kitabu chake, risala yake ambayo ni Al-Jami'u lil Adab, kuna maneno aliyoyazungumza ambayo ni machache lakini yana uzito mkubwa. Anatuambia katika maneno yale ya kwamba man talaba al-ilma lillah, man talaba al-ilma lillah falqalilu yakfihi, yeyote mwenye kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kile kichache kinamtosha. Kichache ulichokipata na kukifanyia kazi ni bora zaidi kwako, kinakutosha wewe. Akasema wa man talabahu linnasi fa hawaiju nnasi kathira, mtu atakayetafuta ilmu kwa ajili ya watu, basi ajue watu wana haja nyingi sana, shida zao ni nyingi, mambo wanayohitaji ni mengi. Hapa ni moja kwa moja kwamba kitu anachotuhithi au kutuhimiza sisi ni kutuhimiza kuwa na ikhlasi katika matendo yetu tunayotenda. Matendo machache Tunayoyatenda kwa ikhlas ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutenda rundo la matendo lakini ambayo ikawa hayana ikhlas. Na ikhlas itapatikanaje? Ikhlas itapatikana kwa mambo mawili. Kwanza, yale yote tunayoyatenda tuyatende kwa ajili ya Allah, alafu kisha tuyatende kwa mujibu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni mutabaa. Na nadhani katika daura hii ilikuwa yakizunguka yote ni hayo na kuhimizana katika masala mazima ya mtu kuitekeleza dini yake kwa mujibu ya mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo jambo muhimu sana kwa mwanadamu. Wallahi naamini kuna wazee wengi ambao watu walipoteza umri wao mwingi sana kwa kuyafanya mengi, lakini watu wakidhania ya kheri. Kuna watu ambao kwa mtu anaweza akatoa kenta nzima ya mchele kwa sababu ya maulidi, aweza akatoa ng'ombe watano kwa sababu ya maulidi, na akidhani kwamba ni kheri kubwa, kwa sababu alikuwa akitiliwa nguvu na mahadithi ambayo hayakusini kwa Mtume. Man anfaqa dirhama fi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam kana ma'i fil janna. Mtume asema hivi, atakayetoa eti dirham moja tu kwa ajili ya kutekeleza na kutukuza mazazi ya Mtume, mtu huyo nitakuwa naye peponi. Basi hili watu wakatoa mali zao nyingi sana kwa ajili hiyo, lakini mtu huyu huyu hawezi akatoa pengine mbuzi mmoja tu katika kudhahi. Bana, imefika wakati wa kudhahi, atakiwa mtu adhahi, hakuna anayetoa. Imefika ni wakati wa zakatul fitri, kwatakiwa labda kilo 2 za mchele, mtu hawezi kutoa. Lakini angalia vile alivyovitoa vingi kwa mahala ambapo yeye anaona kwamba amefanya jambo la kheri zaidi litakalomsaidia, lakini hakuna kitu. Kwa hiyo yoyote mwenye kuitafuta ilmu hii, hata kama ni chache, lakini ikiwa ameitafuta kwa ajili ya Allah itamtosha pale itakapokuwa ataifanyia kazi inavyotakikana. Naamini kwamba daura hii imeandaliwa kwa ikhlas na kwa lengo zuri, na ndio maana imepewa daura ya Sheikh Suleiman. Hatumfahamu kwa kumuona, lakini tumfahamu kwa kusoma katika vitabu ambavyo mtu ukisoma unajua tarehe ya shekhe huyu, na ndio maana ikapewa jina lile la daura ilmia ya shekhe huyo. Haina maana ya kumwadhimisha kwamba watu wakiangalia, watu kusangalia, watu kataza sisi kwamba tumwadhimisha mtume, sasa waadhimisha watu. Yani ni tarehe, kukumbuka mtu ile tarehe yake. Hata si pia kataza watu kuikumbuka tarehe ya mtume, wakataja sifa za mtume kuwafahamisha watu kama ilivyotajwa jana, bali tunayoyakataa ni yale kuifanya kwamba siku maalum hivi ambayo ndiyo siku ya mausim na kukusanyika na kumsifu mtume, pamoja na kwamba kukiri kwao wewe wenyewe, wakhtulifa fi ami wiladatihi, ndio sijui wa fi shahriha wa fi yawmiha ala al-aqwali al-ulama al-marwiya, wa sallallahu alayhi, lakini hajui mtu. Wakhtulifa fi ami wiladatihi, kuna ikhtilafu katika mwaka wa kuzaliwa mtume, wa fi shahriha, na mwezi pia watu wamekhtalifiana, wa fi yawmiha, na katika siku yake pia, ala aqwali al-ulama al-marwiya, kwa wanachuoni bora wale ambao wanategemewa katika mapokezi wamesema hivyo. Sisi sallallahu nabii sallallahu alayhi, kwa sababu wewe dhana yako kwamba ni mfungo sita huu tu ndio aliofanyaje aliozaliwa mtume, kumbe barazani yenyewe ndio kuambia hivi. Waqtulifa fi ami wiladati Allah wa fi shahriha wa fi yawmiha ala al-aqwali al-ulama al-marwiya. Ndio waona raha yale maneno, lakini kumbe kitu hiki unachokifanya hakina faida na kheri ambayo utakayoipata pale. Kwa hiyo nasisitiza kwamba wallahi, alhamdulillah, ni kheri kubwa daura hii iliyofanyika hapa, na ni chatu cha amani. Kuna mtu alikuja pale baada ya sababu nataka daura hii Masjid Luta ipango haraka sana, salamu zipo watazipata. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kheri hii ni kheri kubwa ambayo iliwakusanya waumini na kuwafunga hapa kwa ajili ya kuweza kuitekeleza na kuipata kheri hii. Jingine ambalo nahusia katika nasaha zangu hizi ni kuwa na hima sana na kina mama. Wallahi, kina mama wakitengemaa, jamii yote imetengemaa. Naamini mama zetu, dada zetu Lau watakuwa wamesimama sawa katika dini, nyumbani hakutokalika. Utawakuta hata wale watu wa maskani waingia msikitini kwa ukashangaa, vipi kuna nini tena? Kumbe alhamdulillah ni fatwa, aambiwa bwana wewe hapa sitaki kukuona, kuna darasa huko, wewe hapa nyumbani unafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu mama ni mzuri, na akitengemaa mama, jamii imefanyaje? Itakuwa imetengemaa, kwa sababu mama ndio masuhulia kwa nyumbani. Ikiwa kule kumetengemaa katika nyumba, watoto watatengemaa, watoto watasoma, watoto wataswali. Lakini wangapi katika kina mama mtu aweza kumwambia mwanae, wewe shauri yako hujaswali mpaka saizi, babako akija atakupiga. Sasa yeye amtisha mtoto amwogope nani? Baba, sio kumwogopa Allah, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kumwambia kwamba wewe mwanangu umeshaswali, mche Mwenyezi Mungu wewe baba, tekeleza amri za Allah, utakufa. Shauri yako. Na kama huswali leo hujamwambia baba yako akuchapa, au hata yeye anaweza kumchapa. Pamoja ni ile kwamba kwa sababu watoto mara nyingi hawaogopi mama, yani kwa sababu amezoeana naye pale, basi mama anamuona kawaida, lakini amtishe hivi. Lakini wewe hutaki, shauri yako kama hujaswali baba yako akija, au mtoto amekaa ovyo ovyo kichwa wazi, akisikia tu salamu alaykum, Fatuma baba yako aje, chukua katika kitanda. Lakini wallahi kama mama zetu dada zetu watatengemaa, jamii itatengemaa. Sheikh Amani, usia wangu wallahi ni kwamba tushikamane sana na kina mama. Si kwamba kina baba tuache, kina baba tuko nao kila wakati, lakini wale wakitegemaa, hawa kina baba hawatokaa majumbani, hakutokalika. Ndio itakuja kesi, angalia bwana, siku hizi tangu aje Sheikh Naaman bwana, huku si hakuna raha nyumbani bwana, mara uende msikitini, uende wapi? Ndio kheri na ndio sawa. Leo huoni wewe mwanamke akija kushtakia kwa Sheikh kwamba Sheikh, mume wangu hataki kufanya ibada, mume wangu mlevi, mume wangu avuta sigara, nitaishije na mwanamume huyu? Na kisha mwambia vumilia, mche Allah, mpe dawa. Hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Sasa hawa ndio tunawahitaji ili wainusuru jamii na kuendelea jamii. Sina la zaidi la kuongeza, haya yatosha, kwa sababu yale yalizungumza na mashehe kina Sheikh Ismail na kina Sheikh Naaman na Sheikh nani, Sheikh Sharif, wallahi alhamdulillah, na Rajabu Ndaro ni kheri kubwa, na hii ndio yatupa chachu moto sisi. Tawapa mfano mmoja kwamba narudia kila siku, sisi tunajiita watu wa pwani, saa nyingine tuna taabu sana. Tunaweza kuangalia watu machoni mtu anapozungumza ni nani kwani anaongea, ni mtu wa wapi? Unaona? Lakini leo pia tujifunze kwamba mashehe zetu hao ambao wameendesha daura wengi wametoka wapi hawa jamani? Wala hawako hapo. Ukimwangalia Sheikh Ismail yuko ni bara huko, lakini watu wa pwani walivyo, hakuna watu ambao yani wao wanadharau kama watu wa Tanga kule kwetu. Siku moja kuna Masai kasoma, sasa aje atakuwa amekaa safuni, wallahi hii dalili ya kiyama. Haya, dalili ya kiyama vipi? Sasa hata Masai pia ndio balaa. Lakini Masai kujua balaa na dalili ya nini? Dalili ya kiyama. Wallahi tubadilikeni, tusome dini, tuende katika taa Allah tukuze. Jazakumullahu khairan.
Umemwona Abu Abdurrazzaq? Abu Umm Kulthum. Jazallah. Ustadhi Sheikh Harun Rasi. Huyu ni ustadhi wangu mimi. Pamoja na kwamba tulikuwa pia tuko pamoja hapo kulia dirasati Islamia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, lakini pia yeye amenisomesha wakati nilipokuwa mutawasit. Allamani wa amarani wa sami'tu minhu wa ata'tu. Ndio maana tuko pamoja. Lakini kama tungekutana huko mtawasita akaniambia fanya jambo fulani, futa ubao, nikakataa, sijui kama ningemkaribisha hivi akakubali. Na uzuri pia watoto wake pia na mimi niliwafundisha. Sasa ni kheri Ile historia ambayo umesikia ya Sheikh Suleiman na Sheikh Al-Amin, elimu inakuwa inabadilishana baadhi yake kwa baadhi. Sasa Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sasa hivi kabla sija wakaribisha maustadhi wote kwa ujumla waje watoe nasaha zao ama ujumla, ustadhi ambao tulikuwa nao kwa muda wa siku 4, nasema kuna maswali ambayo nimeandaa hapa kwa akina mama, lakini mpaka sasa hivi yani sijapata kauli ya rajiha namna gani yaweza kuulizwa. Sasa nawaambia akina mama huko jumla, sasa hivi unaandaa karatasi yako kwenye kitabu ambacho umepata. Karatasi hiyo unaandika jina lako, ambayo karatasi ambayo imepangiliwa vizuri. Mimi nitauliza swali hapa. Nikimaliza kuuliza swali, majibu yatatoka kwa wanawake wanne tofauti. Majibu yatatoka kwa wanawake wanne, majibu ya wanawake watano tofauti. Kwa hiyo atakayeandika jawabu katika swali la kwanza afahamike kwamba yeye ndiye ambaye ameshajibu swali hilo, mwingine asijibu. Na sisi huko hatuwaoni. Kwa hiyo mkianza kupigana huko, mimi ndo nishajibu, mimi sijajibu, mtu afahamike fulani ndiye amejibu swali hilo na fulani ndiye amejibu swali hilo, alafu majibu hayo tutamtuma mtoto hapa, atakuja atayachukua, yatakuja, alafu vitabu hivi vitawekwa katika hayo majibu, vitabu vitarudi. Vitabu ni aina moja, vitabu vitakuja ni viwili viwili, vitabu vitakuwa ni 10, lakini itakuwa ni vitano kwa sababu watakaopata ni wanawake watano peke yake. Mtagawana huko kupitia hayo majina ambayo yatakuwa yamekuja. Nimesema hivi, wanawake watajibu maswali yao kwa kuandika kila jawabu ndani ya karatasi moja. Yaani kila jawabu itakuwa na karatasi yake na jina. Karatasi hizo zitakuja, tutaangalia majibu haya na majina yenyewe, na kila karatasi itawekwa ndani ya vitabu viwili, alafu vitabu vitaletwa huko juu na yule ambaye ameleta karatasi hizo. Tayeb, swali la kwanza linasema hivi, Ustadh Ismail, na hii mada ya Ustadh Ismail mimi nimeona niulizie sana, kwa sababu maswali ambayo yamekuja kwa mada ya Ustadh Ismail si chini ya maswali 50. Mwingine anaandika swali analirudia mara ya pili, anarudia mara ya tatu, mara ya nne.
Inasemekana hakuna sauti, wanasema sauti hakuna.
Ha?
Sauti hakuna.
Sawa, hiyo sawa. Hiyo
Hii sio.
Wasikia huko juu.
Tayeb, wanasikia. Tayeb. Sasa nitarudia swali yani. Afwan. Maswali ambayo yanafuata sasa hivi ni kwa akina mama. Maswali yenyewe ni matano. Majibu yataandikwa katika kila karatasi. Yani majibu yatakuwa ni matano Na kila jibu litakuwa katika karatasi maalum. Atakayejibu swali akawa na uhakika ndio jawabu sahihi, hiyo karatasi itatumwa. Kwa hiyo karatasi zitaletwa zikiwa ni tano, zikiwa na majibu ambayo ni sahihi, na vitabu vitakuwa ni viwili viwili. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye ameandika jawabu sahihi na jina lake litakuwa katika karatasi atatumiwa vitabu viwili huko juu na yule ambaye ameleta majibu ya karatasi hizo. Kwa hiyo sasa hivi unaandaa karatasi ambayo ni nzuri, unaandika jina lako na swali la kwanza linaanza sasa hivi, unajibu, alafu baadaye karatasi hizo zinatumwa. Swali la kwanza, Ustadh Ismail amesema kwamba kuna jini ambaye anaitwa Qarin, kuna jini ambaye anaitwa Qarinu. Na Ustadh Ismail akasema jini ambaye ni Qarin, akasema anagawanyika katika sampuli. Sasa wewe utaandika jawabu kwamba jini Qarin anagawanyika katika sampuli kama ulivyosikiza, kama ni 7, 9, 8, 4, 5, wewe ambazo umesikiza katika daura na ukazifahamu kwamba ametaja ngapi, wewe utaandika jini anaitwa Qarin anagawanyika katika sampuli kadhaa. Hiyo ni swali ya kwanza ya wanawake pia hiyo. Swali la pili, katika kumsomea mtu kuna jambo linaitwa tahdhir na kuna jambo linaitwa intwaq. Kuna tahdhir na kuna intwaqi. Intwaqi na tahdhiri, au unaweza nikasema inaitwa tahdhiru ljinni na intwaqi ljinni. Unaniandikia kwamba tahdhiri ljinni maana yake ni kadhaa kwa Kiswahili, na intwaqi ljinni maana yake ni kadhaa, na hiyo itakuwa ni jawabu katika karatasi maalum. Swali la tatu, taja mambo manne wanayomfanyia mtu katika sakarati mauti. Hii ni swali katika huquqi almayit. Mambo manne peke yake ambayo watu ambao karibu na mtu ambaye katika sakarati mauti ambayo yanawapasa wamfanyie mtu huyo ambaye katika sakarati mauti. Unaandika majibu hayo katika karatasi moja ambayo inajihusu. Swali la nne, ni zipi alama za mtu mwenye jini ashiq? Kama ni mwanamke, hasasa Ustadh Ismail amehusisha hii swali mara nyingi na wanawake. Mwanamke ambaye ana jini inaitwa ashiq, alama zake ni zipi? Ametaja alama nyingi, si chini ya alama kama 8, lakini wewe hata ukitaja kama 4 itakuwa zinatosha. Kama 4 peke yake itakuwa zinatosha. Alama ya kwamba mwanamke ana jini ambaye inaitwa ashiq. Swali la tano na la mwisho katika maswali ambayo yamekuja, kuna mtu ametajwa katika historia ya Sheikh Suleiman, anaitwa Al-Amin ibn Ali. Al-Amin ibn Ali, nataka unitajie uhusiano wa Al-Amin ibn Ali na Sheikh Suleiman. Ni mjomba wake, ni ustadhi wake, shekhe wake. Yaani wewe unaandika uhusiano kati ya Sheikh Ali, Sheikh Al-Amin ibn Ali na Sheikh Suleiman, uhusiano wa hawa watu wawili. Na hayo majibu yatumwe sasa hivi kama kuna mtu ambaye ataleta
Uhusiano wa nini? Uhusiano
uhusiano wa damu, yaani uhusiano wa damu wa kinasaba, uhusiano wa kinasaba kati ya Sheikh Al-Amin ibn Ali na Sheikh Suleiman. Hayo majibu yakiwa yanakuja, manake haina haja ya tangazo hapa, Sasa hivi ninawakaribisha maustadhi wetu ambao tulikuwa nao kwa muda mzima daura ilmia, wote waje hapa mbele watoe nasaha zao za mwisho. Ustadh Suleiman, Ustadh Sharif, kwa hiyo Ustadh Suleiman na pia Ustadh Haruna pia nayo karibu.
Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu, hakika ya nasaha yangu inayotoka moyoni mwangu ni kuwa sisi hatuyafanyi haya ila kujiridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayafanya haya tukitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetujua zaidi ya sisi wenyewe na wanaotusikiza. Kwa maana hii kuwa ikhlas ni dhidi ya ria, na ria yagawanyika mara mbili. Ili mtu kuepuka ria ni wakati unapotoka ili kutoa nasaha ama kutoa mawaidha ama kufanya ibada yoyote, uwe unaifanya kwa sababu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tarajia kuwa utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa takatifu, imetakata, haina uchafu wote. Hapa ni kwa mwanzo. Kwa maana hii ni kuwa kinyume chake, mtu akitoka akienda kwa sababu ya kuonyesha watu, atapigwa nawe za uso siku ya Kiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Man amila amalan laysa alayhi amruna hadha fahuwa raddun, ajue kuwa atarejeshewa katika uso ikiwa ni ria ama ikiwa inauzushi aina yote. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa baada ya kuanza ukaja ukapawa pongezi, mashaallah, jazakallahu khair na kadha, mtu akaanza kujisikia kuwa ile ikhlasi yake anza kupotea, akaanza kujisikia kuwa kumbe mimi nami niko hivi. Hapa ndio mwanzo wa ria kwa sampuli ya pili, na hii ria huitwa sumaa, huitwa sumaa kwa sababu ria, baadhi wamesema ria ni yanaonyeshwa watu wakaona kwa macho na sumaa wanayosikia. Kisha wengine wakasema la, ria ni kutoka mwanzo kujionyesha, na sumaa inaingia katikati ya lile tendo ama ile ibada ama baada ya ile ibada ikawa ni kusikizia. Naam, na ndio maanake mtu akienda haji akisema Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj la riyaan wala sum'a, ni kuwa bila kujionyesha wala si eti nikirudi niitwe haji. La, kwa hii maana yake ni kuwa mtu aepuke ria zote mbili. Na vile vile si eti kuhudhuria kwetu, wajua bana, nikiwa nitakosekana bana Ustadh Naamana ataona vipi bana, wajua mimi rafiki yake bana, namstahi. Usije kwa kumstahi ustadhi yeyote, kuja lillahi tabaraka wa taala. Najua kuhudhuria kwako ni katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Pili ni kuwa Wallahi innani la farhan farhan la yukhalituhu tarah bihudurikum sakhi. Mimi wallahi nina furaha kubwa, furaha ambayo haijachanganyika na huzuni hata kidogo, kwa sababu ya kuhudhuria kwenu. Sisi kila mara twatoa hapa mawaidha na mara utakuta watu wanakuja wachache, lakini ombi langu ni kuwa tutiane moyo, na kutiana moyo kama hivi leo ni kutiana moyo kifikra, kama vile mlivyojaza hivi questionnaire, mtu utakuwa una moyo pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam ana imani ambapo hata imani zetu zikachanganywa hapa hatutoshi hata robo ya imani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumhusu, inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu mwenyewe alikuwa ni sawa na umati mzima, kwa sababu alikuwa ni mmoja basi ulimwengu mzima akiwa ndiye mu'min. Baada ya da'wa akampata Sara, akamwambia mimi na wewe ndio ndugu, manake sisi tu wawili katika ulimwengu mzima ndio Waislamu. Kisha akaja Lut alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, wakawa ni waumini watatu. Huyu umma anamuuliza Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ewe Mwenyezi Mungu, hebu nionyeshe vipi unahuisha maiti. Qala awalam tu'min, kwani huamini? Qala bala, akasema ndio, walakin liyatma'inna qalbi. Na ndio maana yake haya maswali yaliyoulizwa hapa, ili je tuone, je yale tuliyofanya yalikuwa yakiwaingia na yakiingia masikioni na yakiwabaki. Maanake tumepata tatbiq amali, tumechukua katika life experience ili tujue kweli mmeyafahamu tuliokuja nayo. Ibrahim alayhi salam alipomuuliza Mwenyezi Mungu kuwa nionyeshe namna unavyofufua maiti, Mwenyezi Mungu hakumwambia kuwa angalia yule ndege akafa mara akamfufua, la, akamwambia khudh arba'atan min at-tayr, akamshirikisha katika yale aliyokuwa akiyafanya kuhuisha. Mwenyezi Mungu akawafisha kwa njia ya Ibrahim alayhi salam. Baada ya kuwakatakata kila kiungo katika majabali manne, akaanza kuwaita moja baada ya mwingine. Ibrahim alayhi salam akaona kuwa nimeshiriki katika yale mambo. Kwa hivyo kufanya mambo kama haya ndio maana yake tukashirikiana na imetupa moyo mkubwa sana. Kwa hivyo ni pongezi sana kwa waliohudhuria, na Mwenyezi Mungu atujalie na nyote katika janna yake ambayo ni Firdaus Mwenyezi Mungu. Wa nasallallahu al-azim rabbal arshil azim an yaj'ala hadhihi al-a'mal fi mizan hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Shukran. Tayib, majibu ndio yamefika sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia alafu tayib, zangu katika imani, sasa hivi tunamkaribisha mmoja katika wazee wetu hapa msikitini ambaye si yeye peke yake, bali tulikuwa na hamu ya kuwakaribisha wote waje hapa na wazungumze furaha ambayo labda imewafikia katika nyoyo zao, au pia kama kumetokea labda sehemu ambayo ni ya taksir ya upungufu, pia wanaweza wakasema. Mimi ambaye ninamuita hapa ni Mzee Ali ibn Abdul Qadir. Kwa hiyo aje hapa na yeye azungumze maneno machache kwa muda wa dakika kama 3 peke yake. Tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote aliotuletea hapa msikitini kwetu Mazrui, pamoja na kuwa tumepata ilmu na fani mbalimbali katika mujtamaa huu na sote tumefaidika, alhamdulillah. Kwa hakika hizi darsa zinaendelea hapa msikitini kila wiki, na kwa taraji watu waje wapate ilmu kwa hawa ndugu zetu kina Sheikh Naaman, Ustadh Sharif, Ustadh Ismail. Hawa wako hapa kila siku, na kwa hakika sisi twafaidika nao sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, atupe sote ilmu na manufaa katika darsa hizi. Vile vile tuwaambia ndugu zetu wanawake wafanye bidii, tuketi chini tushauriane ya kuwa na wao waje katika darsa hizi, ili na wao waje wafaidike, sio tufaidike sisi wanaume, wao wawe sio watu kufaidika. Hakika mambo haya Mwenyezi Mungu yatakikana yawe pande zote mbili, baina ya wanawake na wanaume. Ndio dini ya Mwenyezi Mungu kwa upande huu wa kwetu Kibokoni, au kwa upande wowote katika huu mujtamaa ulioko hapa katika mji wetu wa Old Town. Hakika huku dini kusema la kweli imebakia kanzu na koti na kofia, lakini hapana kitu huku. Ndugu zetu wametoka mbali, wanatoka mbali hawa tulionao kina Ustadh Ismail wanakuja kutusomesha, wanatoka sehemu za Diani kuja kutusomesha sisi hapa ili tupate kufaidika na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba zetu zimekuwa ni dhikru shaitan, kila unapopita manyimbo hayana faida yoyote, maharusi ambayo hayana faida yoyote. Sisi tumeletwa kama wanavyosema, tumeletwa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu katika dunia hii na kumjua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni nani. Hatukuja tu katika ulimwengu huu sisi kuja kufanya machezo. Huu ulimwengu iko siku sote hapa tutaondoka, kama walivyoondoka wazee wetu, mashehe zetu. Sisi tulianza madarasa ya kutoka wakati wa marehemu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, tukiswali naye hapa msikitini, hawapo tena. Wazee wetu tuliokuwa nao humu wakiringa na makoti yao mazuri mazuri na makanzu mazuri mazuri, hawapo tena, hakuoni hata mmoja. Leo sisi hapa mitaani ndio tunaitwa ati wazee wale, waona wazee wale, miaka yetu 54. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa alipotufikisha. Kwa hivyo tuwaomba vijana, sisi sasa hivi msitete na sisi wazee, sisi tujashakwisha yetu khalas, lakini nyinyi vijana muwe na harakati za kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umakinifu. Msende tu mkababaishwa babaishwa na madarasa ambayo ya kipuuzi hayana maana yoyote. Misikiti iliyoko hapa alhamdulillah, misikiti mingi sana, lakini huwezi kukuta msikiti wowote una darasa ambazo zina faida kama msikiti huu wetu wa Mazrui. Mwenyezi Mungu atamweka mahali pema Sheikh wetu Naaman, ampe kila la kheri, pamoja na wote wanaokusudia kuja kutufundisha ilmu hapa. Na la kufurahisha la zaidi ni Sheikh Harun wasili nanga kutoa kilma kidogo, lakini sisi hatukufurahi sote, kusema la kweli, tulikuwa tunataka apate fursa ya kuja kuzungumza at least 2 hours. At least 2 hours. Sheikh Harun alikuwa aje azungumze hapa. Kwa sababu gani? Yeye kwa hakika ni mtu ambaye ana umakinifu sana katika faida za ilmu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, Na hatuna jingine la kusema isipokuwa tuwasisitiza vijana, msiwate kuja madarasani kusikiliza, mtapata faida kwa hakika. Shukran.
Bismillahi rahmani rahim. Nafikiri nasaha zimezungumzwa na wazungumzaji waliopita, na mimi sijui kama nitakuwa ya kuongezea, isipokuwa ni kama wenzangu walivyozungumza ya kwamba alhamdulillah watu wajitolea kuweka durusi hapa kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Jumatatu na Jumanne baada al-maghrib wal isha tuna darasa zetu za Bulughul Maram. Jumatano na Alhamisi tutasoma tauhid. Ijumaa Ustadh Ismail asomesha tafsir. Jumamosi Sheikh Harun hafidhahullah alipokuwa hapa alianza kitabu cha Arbaun Nawawiya, alafu akaondoka darasa kama Ustadh Sharif. Mbali na kwamba siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi kuna classes za lugha